Natamka rasmi ukiwa kikao cha Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa cha tarehe 18 na 19 Disemba mwaka 2021 kinachofanyika hapa ukumbi wa Magadu kimefunguliwa rasmi.
Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, leo Disemba 18, 2021 amefungua kikao cha Baraza la Wafanyakazi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mapema akiwasili eneo la Magadu Mess mkoani Morogoro, alilakiwa na mwenyekiti wa Baraza la Wafanyakazi ambaye pia ni Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Faraji Kasidi Mnyepa. Ndipo uliwadia wakati wa kusaini katika kitabu cha wageni. Mtazamaji wa Ulinzi Channel, fuatana nami basi tutazame, tujionee nini kilichojiri katika ufunguzi wa Baraza la Wafanyakazi, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Waziri, ninayo mengi mazuri ya kusema. Ukinipa muda naweza nikachukua muda wako wote wa siku ya leo, lakini nisikukwaze, niongee haya mafupi, na Waswahili wanasema kidogo ndio kinachotosha. Kwa heshima na taadhima nikukaribishe uongee na wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi tawi la TUGHE, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Mwenyekiti wa Baraza la Wafanyakazi wa Wizara, Katibu wa Baraza la Wafanyakazi, Katibu wa Chama cha Wafanyakazi TUGHE, wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, wageni waalikwa kama mpo. Hakuna waandishi wa habari nadhani, tunao wa kwetu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni. Awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana asubuhi hii hapa leo. Aidha, napenda kuwashukuru nyote kupitia mwenyekiti kwa kunialika kuwa mgeni rasmi na kufungua kikao hiki cha baraza jipya la wafanyakazi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2021/22. Kwa vile ni mara yangu ya kwanza kukutana na baraza la wafanyakazi tangu kuteuliwa kwangu, naomba mniruhusu nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Ushirikiano na mapokezi mazuri sana mlionipatia au niliopatiwa na watumishi wa wizara wakati nakuja kuripoti baada ya kuteuliwa kwangu umenipa hamasa kubwa na msukumo wa kufanya kazi katika wizara hii. Si mapokezi tu, baada ya hapo sasa nina takriban miezi mitatu nimeendelea kufanya kazi na nyinyi na watumishi wa wizara na watumishi wa jeshi na jeshi la wananchi wa Tanzania na kamandi zote, na nimekuwa nikipata ushirikiano mkubwa. Nawashukuru sana sana. Nawashukuru sana sana. Aidha, natoa shukrani kwako mwenyekiti na kwa wajumbe wa baraza la wafanyakazi kwa kazi kubwa mnaoifanya ya kusimamia, kuongoza, kushauri na kufuatilia utekelezaji wa shughuli za Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Tangu kuteuliwa kwangu na kuapishwa, kama mnavyofahamu, niliapishwa tarehe 13 Septemba mwaka huu. Nimeweza kutembelea makao makuu ya jeshi, kamandi ya nchi kavu, kamandi ya anga, kamandi ya wanamaji, kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya jeshi na kamandi ya makao makuu ya kujenga taifa. Lakini pia nimepata fursa ya kuzungumza na management kama mara mbili. Nawashukuru kwa wote kwa mapokezi mazuri. Aidha, ziara hizi na mazungumzo ambayo nimekuwa nayo na management zimeniwezesha kujifunza mengi yanayoendelea na pia kunisaidia katika kutekeleza majukumu yangu. Niwaombe tuendelee kushirikiana na kudumisha ulinzi na amani katika taifa letu na kuimarisha uzalendo na malezi ya vijana wetu. Ndugu wajumbe wa baraza, naomba pia kuchukua fursa hii kutoa pole za dhati kwenu kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa hayati Elias John Kwandikwa kilichotokea tarehe 3 Agosti mwaka 2021. Msiba huu ulitugusa wote na ni msiba wetu sote. Ninawashukuru kwa namna mlivyoshiriki katika kumpumzisha mpendwa wetu. Niwaombe tusimame kwa dakika moja, lakini pia kuwakumbuka watumishi wote waliofariki katika kipindi hicho, yani tangu mwezi wa 4 mpaka mwezi Disemba mwaka huu ambao mwezi huu tuliopo.
Mwenyezi Mungu aziweke mahali pema roho za marehemu. Amen. Tukae. Asante. Niungane na Katibu Mkuu kutoa pole zetu na kumwombea huyu mwenzetu aliyepata ajali wakati akija kuhudhuria kikao hiki. Tuendelee kumwombea, lakini tutakapopata fursa tumjulie hali, na pale anapohitaji msaada Katibu Mkuu tutaona jinsi ya kumsaidia. Ndugu wajumbe wa baraza, naomba pia kutumia fursa hii kuwakumbusha na kusisitiza kuhusu agizo la Rais namba 1 la mwaka 1970 na kuwashirikisha wafanyakazi mahali pa kazi na waajiri wao katika kupanga, kutekeleza na kutathmini matokeo ya kazi inayofanyika. Nina imani kuwa mnalifahamu na mnalitekeleza agizo hili ambalo ndio chimbuko la kuundwa kwa mabaraza ya wafanyakazi eneo la kazi. Baraza la wafanyakazi limeundwa kwa mujibu wa sheria, hivyo basi kila mkuu wa sehemu na idara katika ngazi zote anao wajibu wa kuheshimu na kutathmini ushauri unaotolewa na baraza. Ni muhimu wahusika wote katika idara mbalimbali kuendelea kuheshimu ushauri, uamuzi au maamuzi ya baraza la wafanyakazi na kushirikiana na baraza ili kufanikisha malengo tuliojiwekea katika kuleta ufanisi kazini. Katibu Mkuu amenipongeza kwa kuweza kusaini mkataba wa baraza, lakini hizi pongezi naomba zirudi kwake na timu nzima, kwa sababu wao ndio wamefanya kazi kubwa. Mimi nimefanya kazi ya kupitia mwishoni na kujiridhisha tu kwamba kilichoandaliwa na kinakizi. Kwa hiyo nakushukuru sana Katibu Mkuu kwa kazi hiyo kubwa. Kama alivyosema, si kazi ndogo, na kama mmeweza kufanya kwa muda mfupi, hii ni uthibitisho kwamba tuko kama timu moja. Kulingana na agizo hilo ambalo nimelirejea la Rais namba 1 la mwaka 1970, mabaraza ya wafanyakazi yanatakiwa kufanya yafuatayo, baadhi tu nitakayoyataja: kuishauri serikali juu ya ufanisi wa kazi na hatua zinazofaa kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa huduma zitolewazo kwa wafanyakazi wa serikali ni za kuridhisha. Kuishauri serikali juu ya mambo mengine muhimu yanayohusu maslahi ya wafanyakazi, kushauri juu ya utaratibu wa kupandishwa vyeo na nidhamu, kujadili na kushauri katika matumizi ya fedha, lakini pia kusimamia utekelezaji na kuhakikisha kwamba utekelezaji mahali pa kazi una tija. Nimelisema hili mwishoni, si kwa maana ni la mwisho, lakini ninalisema mwishoni kwa msisitizo. Kwa uzoefu wangu, mara nyingi nimekuta mabaraza yakisimamia zaidi maslahi, lakini inapokuja swala la tija linawekwa pembeni kidogo. Kwa hiyo niwaombe tuyachukue yote mawili. Kuna swala la kusimamia maslahi ya watumishi, lakini pia kuna swala la kuhakikisha kwamba kuna tija sehemu ya kazi. Umuhimu wa kuwashirikisha wafanyakazi ulitambuliwa zaidi ya takribani karne moja iliyopita, na hapa ndipo yote mawili yanakuja ili kuwe maslahi ya wafanyakazi yasimamiwe, lakini pia pawe na tija sehemu ya kazi. Ushirikishwaji wa wafanyakazi ni muhimu sana. Hata juzi nilisema kwamba hata ungekuwa wakati nikiwa kwenye mahafali ya chuo kikuu, nadhani kwamba kufanya kazi kwa timu ni kitu muhimu sana. Hakuna binadamu yeyote anayeweza kufanya kazi kwa ufanisi kwa peke yake, hata ungekuwa na uwezo wa namna gani, labda ukiwa malaika, kwa sababu kazi kuna sehemu mbalimbali, kuna vitu mbalimbali vinavyotakiwa kufanywa. Kila mtu ana uwezo wake, ana taaluma yake, mpaka hata wale wanaotuhudumia maofisini kutusaidia kuhakikisha ofisi zetu ziko safi, kuhakikisha pengine tumepata kikombe cha chai, wana umuhimu mkubwa, kwa sababu ukiwa mazingira yako sio ya kuridhisha, hautafanya kazi vizuri. Nimetolea mfano huo tu, lakini inamaanisha kwamba kila mtu sehemu ya kazi ana umuhimu wake. Kwa hiyo kushirikiana ni jambo la muhimu sana ili kuhakikisha kweli kwamba tunaleta tija, lakini maslahi ya watumishi pia yanasimamiwa. Wakati huo huo, wataalamu wa saikolojia ya kazi Walifanikiwa kutambua kwamba ili kuleta maendeleo katika kazi hakuna budi kutambua mfanyakazi. Nafikiri hili ndo nimelisema na kulisisitiza. Wataalamu hao waligundua pia kuwa kumshirikisha mfanyakazi au wafanyakazi kwa ujumla yake kwa namna mbalimbali katika kupanga na kutekeleza majukumu huchochea ufanisi na tija kazini na huondoa migogoro isiyo ya lazima. Unakuta sehemu nyingine za kazi kunakuwa na migogoro, na migogoro inaweza ikadumu, lakini hiyo migogoro haina lazima kabisa na ingeweza kutatuliwa kwa urahisi sana, lakini wakati mwingine kunakosekana tu ushirikishwaji. Vile vile maslahi na huduma muhimu kwa wafanyakazi ni kichocheo katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo baraza linao wajibu pia wa kushirikiana na management kuhakikisha huduma hizo zinatolewa kadri inavyowezekana. Huduma hizo ni pamoja na bima ya afya, upatikanaji wa sare wa wafanyakazi wenye stahiki, likizo na malipo ya likizo kwa wakati, malipo ya uhamisho. Ni mengi, nataja tu machache. Na kwa hili Katibu Mkuu, naomba nikupongeze sana na baraza kwa ujumla kwa hiyo taarifa fupi uliotoa, lakini kabla pia nilikuwa nimeambiwa kwamba kulikuwa na migogoro kadhaa au manunguniko, nisiite migogoro, manunguniko kadhaa kwamba baadhi ya stahili hizi zilikuwa hazipatikani, lakini kwa jitihada mlizozionyesha mmeweza kutatua baadhi ya haya kama ulivyoeleza, mmeweza kulipa likizo na mengine labda nitayasema navyoendelea. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini yote hayo pia yanatokana na kuwa na huo mkataba. Haya niliyoyasema pia yamo katika huo mkataba. Kwa hiyo tuhakikishe tu kwamba hayo tuliojiwekea katika huo mkataba tunayasimamia na kuyatekeleza. Katika kuboresha maslahi ya watumishi, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza ameendelea kufanya jitihada mbalimbali ikiwemo kuzuia mfumuko wa bei, ambapo hadi kufikia mwezi Novemba mwaka huu kiwango cha mfumuko wa bei kipo chini ya 4%, kuwapandisha vyeo watumishi wenye sifa na kutoa mikopo yenye riba nafuu. Mikakati hii yote ni katika kuhakikisha kuwa wakati serikali inajipanga kupandisha mishahara, watumishi wanapunguziwa mzigo wa maisha. Hivyo basi tuendelee kuchapa kazi, kwani serikali yetu ina nia njema kabisa kwa wafanyakazi. Kwa muktadha huo, nina furaha kwa kuwa katika wizara yetu watumishi wamepandishwa vyeo na mishahara yao imefanyiwa marekebisho ikiwa ni utekelezaji wa ikama ya mwaka huu wa fedha unaoendelea. Lakini kwa jitihada hizi pia inapunguza makali ya maisha. Tuwe na imani kwamba serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni sikivu na yote haya yanaendelea kufanyiwa kazi. Vile vile nimepata ushuhuda kutoka kwa katibu lakini pia kwa mwenyekiti kwamba hili lilikuwa ni kero na sasa hivi kero hii imeanza kutatuliwa. Kwa hiyo tuendelee kuwahamasisha watumishi sisi kama viongozi kwamba kero zao zinapoletwa kwa management zinasikilizwa na zinafanyiwa kazi. Lengo la serikali ni kuendelea kulipa madeni ya watumishi kadri uhakiki unavyokamilika na upatikanaji wa fedha. Serikali inayo mambo mengi, ina vipaumbele vingi. Kwa hiyo tuendelee pia kuwahamasisha watumishi waelewe hilo na kwamba serikali inawajali na itaendelea kuhakikisha kadri inavyowezekana maslahi yao na madeni kama ni madeni au malimbikizo yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo Katibu Mkuu, nakushukuru sana kwa hili na management nzima, lakini pia na baraza la wafanyakazi. Sambamba na hili, serikali imeendelea kutoa mikopo ya Wizara ya Fedha kwa watumishi wa umma. Naomba kuchukua fursa hii nimshukuru tena na kumpongeza Katibu Mkuu na management kwa jitihada hizi, juhudi hizi zinazojali maslahi ya watumishi. Nafikiri mnakubaliana na mimi kwamba juhudi hizi zinalenga kuhakikisha kwamba maslahi ya watumishi yanapewa kipaumbele na yanafanyiwa kazi. Baada ya kusema hayo, natamka rasmi ukiwa kikao cha Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa cha tarehe 18 na 19 Disemba mwaka 2021 kinachofanyika hapa ukumbi wa Magadu kimefunguliwa rasmi. Nawatakia Nawatakia majadiliano mema katika kikao hiki, na mwisho tunafika mwisho wa mwaka. Naomba niwatakie ninyi nyote lakini pia na watumishi wote heri ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya 2020, na niombe Mwenyezi Mungu kwamba sote tuvuke tuweze kuona mwaka mpya wa 2021. Katika kipindi hiki huwa kuna sherehe, huwa kuna safari, watu husafiri na husherekea. Niwaombe tu tusafiri kwa tahadhari ili kuhakikisha kwamba safari zetu tunaweza kwenda salama, lakini hayo yote pia tunaweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu atulinde pale tunaposafiri na pale tunaposherehekea hizi sherehe za mwisho wa mwaka na mwaka mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nilishafungua kikao. Asanteni.